Naam, barabara kabisa kutoka Talent Online TV. Hii ni Sport Hit. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe kwenye channel yetu, lakini kama bado hujafanya hivyo ni vema na nikuombe tu gusa maneno mekundu hayo yanayosomeka subscribe, lakini pia turn on notification, lengo ni kupata taarifa zetu. Bwana, tunaambiwa Kariakoo Dabi yapigwa kalenda na hii ndiyo tarehe yake rasmi. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB inamesogeza mbele mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga uliokuwa uchezwe Februari 20 hadi pale Mei 8 mwaka huu kutokana na ushiriki wa klabu ya Tanzania katika mashindano ya klabu Afrika. Naomba nirudie hii, ni kwamba bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB imesogeza mbele mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga uliokuwa uchezwe Februari 20 na utachezwa pale Mei 8 mwaka huu kutokana na ushiriki wa klabu za Tanzania katika mashindano ya klabu Afrika. Taarifa iliyotolewa leo na bodi ya Ligi Kuu TPLB imeeleza kwamba mechi hiyo imeahirishwa kutokana na ushiriki wa Simba katika mashindano ya kimataifa ambapo ipo katika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Nukuu, anasema mechi za mzunguko wa 19 zitaanza kuchezwa Februari 11, 2021 na ligi hiyo inatarajiwa kumalizika Juni 12 mwaka 2021. Michezo ya mzunguko wa 19 ya Simba na Namungo imeahirishwa kutokana na ratiba za mashindano ya CAF. Endapo Simba na Namungo zitafuzu kucheza hatua zinazofuata za michuano ya CAF, kuna michezo itaahirishwa ama itaahirishwa kutokana na nafasi kwa timu hizo kusafiri nje ya nchi. Mchezo namba 208 wa mzunguko wa 24 kati ya Simba Sport Club na Young Africans utachezwa Mei 8 mwaka 2021 saa 11 jioni kwenye uwanja Benjamin Mkapa, ilisema taarifa hiyo. Lakini kwa mujibu wa bodi ya Ligi Kuu, mechi zote ambazo zitaahirishwa kutokana na ushiriki wa klabu za Tanzania kwenye mashindano ya klabu Afrika itapangiwa tarehe ya kuchezwa. Simba inashiriki hatua ya makundi ya ligi mabingwa Afrika ya mabingwa Afrika ambapo Februari 12 itakuwa na mechi ya kwanza dhidi ya AS Vita ugenini huko DR Congo, na mechi ya pili itachezwa Februari 23 dhidi ya Al Ahly jijini Dar es Salaam. Kwa upande wa Namungo yenyewe, Februari 13 itakuwa na mechi ya ugenini na hatua ya michujo ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Primeiro Agosto ya Angola, na Februari 24 zitaweza kurudiana. Hizo ndizo taarifa ambazo zimetufikia hapa Talent Online TV ama Sport Hit ya Talent Online TV. Basi tukaamua tukusogezee moja kwa moja. Kama bado huja subscribe kwenye chaneli yetu alafu ndo mara ya kwanza kabisa, huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram account kumbuka ni Talent Online TV kwa habari za mastaa zinazotrend kupitia social medias mbalimbali, basi tunakuwekea pale, lakini pia michezo za kimataifa. Sina la ziada, naomba nikutakie tu utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme.